Walimu nchini KUPPET hii leo imeanzisha shughuli za kuwasha mishumaa hapa jijini Nairobi kama njia ya kumwomboleza mwalimu mwenzi wao Albert Ojwang' aliyeaga akiwa mikononi mwa polisi. Muungano huu umekashifu kitendo hicho na umetoa rambirambi zao kwa familia katika kipindi hiki kigumu. Wakati huo huo, walimu kaunti ya Narok wameshinikiza waliohusika katika mauaji wajiuzulu. Fatma Suleiman na maelezo zaidi.
Muungano huo umesema kwamba uko pamoja na familia ya Albert Ojwang kutaka uchunguzi wa haki ufanyike na watakaopatikana na hatia mkondo wa sheria ufuatwe.
We stand with Mr. Ojwang's family in calling for transparent investigations into the killing and accountability for those responsible.
Muungano huo umesema kwamba Ojwang alikuwa mfano bora wa walimu wa kizazi cha sasa Gen Z, ambaye alikuwa mstari wa mbele kupigania ukweli na kupinga maovu yanayotendeka hapa nchini. Ukieleza kwamba jukumu la walimu sio kufunza darasani pekee bali pia ni kielelezo bora katika jamii.
About corruption in this country. By speaking out strongly against corruption, Mr. Ojwang was a model for a new generation of teachers.
Wakati huo huo, walimu wa KUPPET tawi la Narok wamesema kwamba iwapo serikali haitakuwa mstari wa mbele kuadhibu vikali waliohusika, basi wapo tayari kuwarai walimu wenzao waanzishe mgomo.
So we are giving an ultimatum today that those who have been adversely mentioned must resign. And if that does not happen, then we will call all our teachers and stage serious demos.
Vilevile, walimu katika kaunti ya Vihiga wamesema kwamba kulingana na katiba, Wakenya wana uhuru wa kujieleza, huku akitaka Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat kujiuzulu.
The police need to be reminded that this is a democratic country and that our right to associate and express ourselves freely is provided for in our constitution.
Fatime Suleiman, TV47.